Nyuma ya pazia tuko na stori kadhaa ambazo pia nadhani kabisa kuna kila haja na kila sababu ya watu kuzisikiliza. Stori ya kwanza inamhusu, inatupeleka kule Nigeria kwenye lile sakata la Mohbad, marehemu Mohbad na Naira Marley.
Ndio.
Sasa ni kama kuna namna hivi vitu vimeanza kuwa si vitu tena, yani inabidi tu uongee, maana kesi zimekuwa ni kubwa. Isitoshe pia jamaa amekimbia nchini na vitu vingine kama hivyo. Nadhani unaelewa kwamba jamaa baada ya kifo cha Mohbad hayupo Nigeria na hataki kurudi Nigeria kwa sababu ambazo leo kaziweka wazi kwa mara ya kwanza. Naweza nikasema tangu Mohbad amefariki Naira Marley amefunguka, wenyewe anasema. Amefanya interview msanii kutoka Nigeria, namzungumzia Naira Marley, amefanya interview kwa mara ya kwanza kufuatia kifo cha aliyekuwa msanii wake Mohbad na kujibu kama anahusika kwa namna yoyote ile na kumuua Mohbad. Ameulizwa hilo swali na baada ya kuulizwa haya yalikuwa majibu yake.
Circumstances that led to the death of the young man known as Mohbad.
No, definitely no.
Do you want to elaborate?
I want to elaborate. I've been out of Nigeria from the first 31st of August.
Yeah.
I've been with my family up to date. I haven't been to Nigeria. That's one. Two, he's left Marlian Music since, I don't know the particular day, but since 2022. He's left Marlian Music since. We have not stopped him from dropping music or anything. He's been working with one PR or something like that ever since. So when I heard about his death, it was shocking to me. I was out of the country as well. So
Have any hand in the circumstances that led to the death of the young man known as Mohbad?
I have to find out what's wrong with him just as much as everybody's trying to find out. So I'm just finding out what's wrong with him online. I'm seeing all the lies too, but we have to kind of focus on the facts, like who was he with, how did he die? If you say, if you're blaming me, how did I kill him? I have nothing to do with his death whatsoever. I was so hurt when I heard myself. Nothing whatsoever to do with his death. I have to find out what's wrong with him just as much as everybody's trying to find out. So I'm just finding out what's wrong with him online. I'm seeing all the lies too, but we have to kind of focus on the facts, like who was he with, how did he die? If you say, if you're blaming me, how did I kill him? I have nothing to do with his death whatsoever. I was so hurt when I heard myself.
Nadhani unajaribu kumsikia Bandago kwamba yeye hakuhusika na chochote katika haya maswala na aliumizwa sana baada ya kusikia kwamba Mohbad amefariki.
Fariki.
Lakini pia anasema hakuwa Nigeria wakati msiba umauti unamkuta Mohbad.
Mohbad.
Kwa hiyo sasa inakuwaje mimi naambiwa nimehusika?
Ndio. Mhm.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili ikawa ni ule ushuhuda wa Mohbad akiwa anasema kwamba kama nikifariki polisi waanze kumtafuta Naira Marley. Na ile clip in case ulimiss ilikuwa ni hii, ndipo ambapo Mohbad mwenyewe alikuwa akizungumza kuhusiana na haya ambayo tuna raise ya saizi.
I beg, if I die like this.
Oga, stop this now. What's wrong with you now?
I beg, I never say I dey talk, no worry.
What's wrong?
Make sure they go our house.
Who they ask you?
Oh yeah, go police, I go go anywhere.
Which police you wan call?
Ẹ gbà mí.
Which police you wan call?
Jesus Christ. In your word, please help me if I die. Well, Amalia music, now Amalia kill me. I beg, if I die like this.
Yaani nikifa kama hivi basi Naira Marley na timu yake wamehusika, na Marlians wamehusika.
Malians. Mhm. Mhm.
Huyu alikuwa ni Mohbad, na hii ni video ambayo inatumika sasa hivi kama ushahidi kwa watu wenye hisia kali dhidi ya Mohbad.
Yeah. Mhm.
Sasa dhidi ya Naira Marley.
Mhm.
Sasa ukisikia, tuendelee katika mahojiano ambayo ameyafanya na tuone amesema nini katika hili. Tumsikilize hapa.
And in that video, he made some startling allegations. He said that I mean, it was almost prophetic. He said, if anything should happen to him, that the world should hold you responsible. Now,
Today, I don't understand. I don't know why. I tried to get him help when he freaked out like that. I wasn't even in the country when he made that video. I was out of the country again.
when did he make the video? Do you know when he made the video?
I'm sure it was during the NDLEA. I'm not really good at time. It was during the NDLEA time when they came.
Okay, but the NDLEA, they've since released a statement saying that they arrested 5 people and that Ilerioluwa was not among those arrested.
Looking at the video again, I was getting information. Like I said, I was out of the country. So I was getting information from everybody that was there doing the incident, like trying to send someone to NDLEA before I go back. I go back the next day. When I go back, they said Mohbad was not there. Mohbad was not among the people. Mohbad, I didn't have to bail Mohbad out anyway when I got back. So I had to, it was only Zeno and the rest. I had to bail out. Mohbad was already out. So it was that paranoia. It was when it was out. Zeno was still in with NDLEA at this time when he made that video. I wasn't around. I was outside Nigeria. When he made that video saying, if you die, they should hold Naira Marley and the Marlians. So when I got back, I did ask him and speak to him to find out what.
Oh, you met him physically when you got back?
Yeah, when I got back, oh, sorry, my phone. When I got back, I met him and I spoke to him to try to find out what was wrong. But he said he doesn't understand. He apologized.
He apologized to you?
He said, yes, he apologized.
Do you have proof of that? Do you have proof, like maybe a recording or a witness or anything?
Yeah, the second, like there's, I have videos of that. I have videos of that, me speaking to him. Like, the only reason I had the video again is because there's another time when I was in America and his girl called me to say he locked himself in the toilet and he wanted to kill himself or something like that. So I called him from there and I kind of recorded the conversation. I'm like, why do you want to kill yourself? You're king. If your family is stressing you out, because this time he was with his family. Well, all his families are around him. So I tell him, if family is stressing you out, just tell them to go chill, you're king, do what you want to do. Don't kill yourself. If you kill yourself now, what do you want people to say? You just made video not long ago saying if you die, they should hold Naira Marley. What do you want people to say? He said it.
Okay, so his wife, because I don't know if they are legally married, so I'll just say his partner, his civil partner, called you and told you he was acting funny, was a bit suicidal.
Yeah.
Is that correct?
Yeah. Yes, like he locked himself in the room. This was after he made the video that I wanted to kill him. So, and I was so concerned for him. So I called him to just try give him rest of mind. Like, what's the stress? If your family is stressing you out, leave. I had that record. I recorded that down. I don't know why. I just found it the other day. Then again, when I came back to Nigeria, I asked to see him because I know he's been bugging out. I asked to see him. He came. Luckily, I was recording that conversation too. I was just trying to see what's wrong with him. Because by this time, I didn't know what's wrong with him. I was trying to get help for him. I'm trying to...
Okay, well, you were recording the conversations because he had made that video, you know, alleging that you were after his life.
Yes, and he was, and then again, he wanted to commit suicide again. So it's a, you understand?
Okay.
It's a bit, I have to look out for him. So in the video, I was just trying to find out what is wrong with him so I can be able to help. But he said it's only his mom and dad that understands what's wrong with him or something along the line of the video. So I said, okay, I'm going to speak to, let me speak to your mom and dad if they don't mind. He said, okay. That's when I went to his room. His mom and dad was in his room. I went to his room, which that's video that's going round, which they cut the part they want to. I went to his room to speak to him, to speak to his parents, to find out what's wrong. They said, yeah, the notice is not okay as well about something, something, but they need to take him to treat him or whatever. I said, no problem. I don't have an issue, but Just make sure you protect him. Don't let him run out and start making noise in the middle of the night.
Nadhani hiyo inatosha hiyo eh?
Kweli na nimependa mwigizaji alivyomuuliza kwamba wakati zimetoka zile taarifa za ya kwamba yeye analalamika kwamba pakitokea lolote basi Marlians pamoja na Naira waweze kuwa kama wamehusika.
Ndio.
Na kwa mujibu wa Naira Marley, yeye anasema ya kwamba alikuwa shocked pia kupata taarifa kama hiyo, lakini alijaribu kumuuliza pia yeye mwenyewe Mohbad kwamba wewe umesema maneno kama haya, endapo kesho keshokutwa pakatokea kweli, unataka watu waseme nini kuhusiana na hili jambo ambalo unalizungumza? Kama mimi pakitokea lolote nitakuwa nimehusika na kifo chako. Umeona? Na Naira anasema yeye moja kwa moja kwamba alienda kumuona mpaka akafika hadi pale nyumbani kwao. Umefahamu? Na anachokisema yeye alijaribu pia kujua nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Mohbad, si ndio?
Ndio.
Na akawa amesema kwamba kuna kipindi kwamba alikuwa amejaribu kujiua.
Ndio hiyo siku ambayo alipigiwa simu na mke wake Mohbad,
Ehe.
waliozungumza siku chache baada ya kusema kwamba nikifa mimi akamatwe Naira Marley.
Ehe.
Kwa hiyo siku chache baadaye akapigiwa simu na mke wa marehemu Mohbad akiambiwa Mohbad anataka kujiua, akajifungia chooni.
Ndio.
Eh? Kwa hiyo akalazimika kuongea naye kwenye simu, akamuuliza sasa unataka kufanya hivyo alafu umeshasema kwamba mimi nataka nikuue, unafikiri ukijiua hapo nini kitatokea huko nyuma?
Itakuwaje?
Ushaelewa eh? Baadaye pia alivyorudi Nigeria akaenda kumtazama, alikuwa hayupo katika situation nzuri kiafya, akaenda kuzungumza na mama yake na baba yake baada ya kuambiwa kwamba alitoka kupenda kujiua kwa mara nyingine, na mama yake na baba yake wakakiri kwamba yeye alikuwa hayupo sawa na alikuwa akirekodi haya matukio.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa hapa kidogo kulinitatiza kwamba unazungumza na mwanao alafu unamrekodi kwa nini? Lakini alikuwa anarekodi haya matukio nadhani kwa ajili pia ya kujiweka salama endapo patatokea jambo lolote lile, japo kimanto hiki linakataa.
Lolote.
Yaani wewe Bandago, mimi nawe tukiwa tuna ni washikaji, sina haja ya kukurekodi, ninaamini kuhusu wewe.
Ndio.
Yaani sio wasijali kuhusu watu wengine wanafikiria nini dhidi yangu mimi na wewe, kwa sababu mimi tayari nimeshaamini kimantiki. Lakini ila kisasa hivi kama tunavyozungumza ulimwengu umebadilika sana. Kwa hiyo hata masala, unajua tupo katika zama ambazo mkweli anaonekana ni muongo na muongo anaonekana ni mkweli, na ukweli umekuwa ni tatizo.
Ndio. Na ukweli umekuwa ni tatizo na uongo ndio umekuwa kitu pendwa.
Kila anayesema ukweli anachukiwa, anaonekana ni mjeuri, anaonekana yani anatengenezewa mazingira tu atolewe kwenye mfumo, kwa sababu kila mtu katika system ni kama anaishi kwa uongo. Yani chawa lazima adanganye, lazima amsifie bosi, lazima akubaliane na bosi, hata kama katika mazingira anaona kabisa kampuni inaelekea pabaya au issue inaelekea pabaya, ngoja tu nikubali ili cha kwangu kiende.
Ndio.
Hakuna watu wanajali dhamana ambazo tunakabidhiana zinakuwa hazipo vizuri, yani kila mtu anafanya vitu limradi tu aangalie position yake ikoje.
Ndio.
Nadhani ndio maana naye akajichukulia tahadhari kwamba kama ishafikia huku basi ngoja na mimi ni rekodi ili pakitokea jambo lolote lile niseme nilijaribu kusaidia. Na amesema kwa kumalizia kwamba kama polisi wa Nigeria wakimhakikishia usalama wake, yeye anaweza akarudi Nigeria kwa ajili ya kwenda kukubali kuhojiwa na masuala mengine ya kesi kuendelea.
Kwa sababu hilo ni swala la msingi kabisa kabla ya yote, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wasitake kusikia lolote kutokana na haya mambo, hawataki wasichukue maelezo ya aina yoyote yale, wakawa na hasira kali dhidi yake. Kwa hiyo ni swala ambalo limejiteka kihisia na nadhani ni hatari kubwa sana kwake kwa yeye kuweza kuhudhuria Nigeria kwa kipindi hiki. Kwa sababu za kiusalama sasa. Lakini yote kwa yote yeye naye pia anayo ya kusema. Kwa hiyo kadri siku ambazo zinaendelea, bahati nzuri tumeweza kusikia angalau ya kutoka kwake, na bahati nzuri haya mambo pia kuna vyombo vya kisheria ambavyo vipo ambavyo vinafuatilia kuhakikisha kwamba kama kweli kuna tatizo sehemu, basi kunaweza kufanyika uchunguzi na nini. Kwa hiyo angalau tumeweza kusikia kutoka kwa Naira. Kwa hiyo tunasubiri tena taarifa nyinginezo zijazo kuweza kuona mwafaka wa sakata hili linakuwaje. Lakini hiyo ya kutaka kujiwaisha Nigeria pia yenyewe ni hatari kubwa sana kwake kwa sasa hivi.
Okay. Kuna story nyingine nimeiona, hii imetokea kule Italia ambako bwana Kanye West anaendelea kufanya mambo yake.
Ndio. Kanye huyu huyu.
Mzee wa kazi. Mzee wa kazi bwana, sosi ambayo iko karibu sana na watu wa TMZ inasema kwamba nyuma ya pazia bwana Kanye West Ni kama sasa hivi watu wa Italia kule wamechoshwa sasa, maana blaza ni anakula sana maski, alafu sheria zao za nchi haziruhusu watu kuvaa vile.
Du.
Unajua ile mivao ya Kanye West eh?
Ya ajabu ajabu.
Hivi ni ajabu ajabu au ndo slogan, ndo namna yake ya uvaaji?
Imekuwa ajabu kutokana na kwamba si kawaida. Imekuwa si kawaida. Yaani kuna mambo yake ambayo anayachapa. Sio hata ubunifu wake wa design fulani za nguo ni mpya, lakini kama zimechanika.
Ndio.
Umefahamu eh?
Sio kawaida
Si kawaida eh. Au video yake ile amepiga na yule mtoto nani ile pump ile. Ile kama amechomekwa amewambwa hivi. Kama amewambwa msalabani hivi. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo hatari tupu.
Sasa kuna story nyingine na Musu Kanye bwana, mbali na kwamba Waitalia wanalalamika, wanasema sasa hivi yuko studio anatengeneza albamu yake mpya Kanye West, na sio tu kwamba hii album inakuja muda si mrefu, pia vile vile album tayari na ngoma kama 10 zimesharekodiwa. Genius
Genius.
himself. Kwa tusikilizie.
Okay.
Tusikilizie. Tuone Kanye anaenda kutudondoshea wapi.
Na tutegemee lolote kwa sababu Kanye bwana amekuwa na mazito. Jingineo ndugu yangu bana, kuna taarifa hapa ya kupongezwa katika ukurasa wa BASATA ambao wamepongeza Ramadhani Brothers Official kwa kufanikiwa kufika 5 bora ya mashindano ya AGT ambayo ni American Got Talent.
Ndio.
Hakika wamewakilisha vyema Tanzania. Umefahamu eh?
Ndio.
Sasa hawa wamba bwana, ukiingia katika ukurasa wao wa Instagram hapa, kwanza wamenitisha wana kwamba ni finalist wa finalist kutoka Australia Got Talent na wakapata Golden Buzzer. Na nikisema Golden Buzzer inakuwa namaanisha ni kwamba katika mashindano yale yanapokuwa yanafanyika, basi na majaji wakawa wamekukubali moja kwa moja, wanaweza kukupigia ile Golden Buzzer ambayo ikakuingiza moja kwa moja katika fainali. Kwa hiyo ni uwezo mkubwa ambao unaweza kuonesha mtu mpaka moja kwa moja kuingizwa katika fainali. Halafu Golden Buzzer pia wakaja kuipata, naona hapa kuna bendera ya Ufaransa, Spain, na nchi nyingine pamoja na Italy pia, umefahamu? Na finalist American Got Talent America wakiwa wanawakilisha Tanzania, umefahamu? Na ndio hiyo ambao wamekuja paka kuingia katika nafasi ya 5.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hawa waungwana nadhani ni wa kuwafuatilia na kuhakikisha kwamba swala yetu sisi hapa ya kisanaa pamoja na nini, basi tunaweza kuwafuatilia vizuri. Nimeona bwana Bulzozo yule amekuja hapa pia akatoa comment katika sehemu ambayo
Wamepostiwa.
ambao wamewafuata hadi katika peji yao kabisa.
Hivi tayari ile
Yaani ndio wamechukua nafasi ya 5 wao katika hiyo finali.
mambo haya. Aha.
Kwa hiyo utaona ni kiasi gani, lakini pia historia yao ni kubwa kwa hizo kupatapata hizo nini Golden Buzzer katika hizo nchi mbalimbali ambazo wameshiriki. Umefahamu? Bongo Zozo amekuja next time niite mimi mhamasishaji bora, kuwahamasisha ili muweze kupata kura zote. Na wanachokisema hawa jamani kwamba hey guys, matokeo yametoka, na baada ya kuwa matokeo yametoka hatujaweza kupata votes za kutosha. Kwa hiyo baada ya kutokupata votes za kutosha ndio maana tumekuwa nafasi ya 5. Umefahamu? Na tunataka kushukuru America Got Talent kwa ajili ya nafasi hii na watu wote ambao waliweza kuwapigia kura. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huenda tu hawakupata support ya watu kuweza kuwapigia kura ya kutosha, lakini kwa talent walizonazo unaona kwamba wana uwezo mkubwa.
Haya bana, ingekuwa masuala ya Alikiba na Diamond hapo tena timu zetu hizi. Au ungewashika wabongo, wangepiga kura mpaka wakakimbia.
Maisha.